Kiujumla siri ya mafanikio yangu ni motivation ya walimu. Hasa mwalimu mkuu wetu Brother James. Niliposikia tangazo hili la kuandika barua, kiujumla nilijipuuzia. Sikuwaza kama nitaandika na nitashinda, hiyo sikuwaza. Ila kutokana na uhamasishaji wa walimu wetu, hasa mwalimu mkuu, ikanipelekea mimi kuandika hizo barua. Nilikaa nikafikiria, nilifikiria vitu vingi vya kuandika, lakini nikaona kila mtu anakiandika. Ikabidi nikae chini nitafute kitu unique, kitu cha pekee. Ndipo nikakaa nikaamua kumchukua mwanzilishi wa shule yetu St. Montfort, Mtakatifu Montfort.
Akawa hero wako.
Ndo nikamwandika shujaa wangu kwenye maisha yangu. Bas kadri siku zinavyozidi kwenda, matokeo hayakuwa hayajatoka. Hivyo basi nilihisi kama nimepoteza tu muda wangu. Lakini nilikaa nikakaa nikaja kusikia matokeo yametoka. Sikufuatilia pia. Lakini mwalimu wangu akanifuata kisha akaniambia umeshinda. Sikuamini, nilihisi kama ananitania. Lakini nilifuatwa jana, nikaambiwa kesho itabidi ujiandae ukafuate zawadi yako. Ndipo nikakaa nikafikiria, nikaona kumbe hiki kitu kina umuhimu wake. Kwa sio vitu vya kuvipuuzia. Bas mimi ningependa kuwashauri vijana wenzangu huko nitakapoenda, nitawashauri waandike, iwe ni barua, iwe insha, iwe kwa Kiingereza, kwa Kiswahili, nitawashauri.
Watu wengi hawana interest. Kwa hiyo waandishi wa habari, tumia hii fursa kuwahamasisha watu, akili zizibuke sasa, baada ya kupenda vitu miziki, bongo flava na hivi vile vitu vya kisasa kisasa, tuanze kuingiza ili kuamsha jamii yetu. Kwa sababu lazima tuwe na sifa sasa za kimataifa baada ya kukaa tu ile Kitanzania. Ukifanya vitu naandika Kitanzania, lakini nje ndio maana tutaburutwa na Wakenya sana kitaaluma kwa sababu ya vitu kama hivi. Basi.
Umoja wa Posta Duniani ukaamua sasa kwamba tutaonyeshaje sasa kama posta ipo inaishi. Kwa hivyo umoja huu baada ya kuanzishwa akasema tutaonyeshaje kama posta ipo inaishi. Tunaonyesha kwa vitendo. Vitendo ni pamoja na kuanzisha sasa ya mashindano ya uandishi wa barua ili kuwaweka vijana aware, ulimwengu ujue kwamba posta hasa biashara, shughuli mama zake ni nini? Ni uandishi wa barua. Kwa nini sasa tutaonyeshaje kwa vitendo? Ni kuanzisha mashindano ya uandishi wa barua. Wakaanzisha haya mashindano, kila mwaka huwa tunayafanya mashindano kwa ngazi ya kitaifa na kimataifa. Kwa sababu mshindi wa kwanza anapata awadi, anakwenda mpaka UPU ambapo makao makuu yetu yapo Uswisi huko. Kwa hivyo mwaka huu mashindano yetu yamekuja kwa njia ya tofauti. Kauli mbiu ni kwamba tujiendeleze ili tuendelee. Bila kujiendeleza huwezi kuendelea. Kwa hivyo sisi tuna mshindi wetu hapa anaitwa Rune Matias, ametoka katika shule ya Montfort iko Lujewa. Kwa hivyo tumemuita hapa ili kumpongeza tunapoadhimisha wiki yetu hii, siku yetu hii ya Posta Duniani. Tunamkaribisha sana Posta mkoa wa Mbeya kwa sababu wewe ndio umetuinua. Manake kama siku hii tusingekuwa na wewe, ina maana haingekuwepo posta. Sisi hasa huwa wanaangalia nani ameplay part kubwa ya kutafuta mwandishi wa habari. Kwa hivyo tukaenda mbali zaidi, tukaona kwa nini mashindano yasiishe tu mwaka mmoja. Yangeweza kuisha mwaka mmoja, lakini nia hasa na mazumuni ni kwamba yanajulisha umma kwamba mchango wa shirika la Posta Tanzania, kama bila waandishi wa barua, ina maana unakuta siku hizi, ndugu waandishi wa habari, watoto wengi wanafika mpaka chuo hawajui kuandika barua. Yaani unakuta kabisa mtu amemaliza chuo kikuu, nafasi za barua za kazi zimetoka, lakini anakuja hapa posta anasema naanzaje kuandika. Kumbe posta inatoa msisitizo mkubwa sana ili zoezi la uandishi wa barua halitaisha, litaendelea kwa sababu tuna motivate watoto wetu wajifunze kuandika, na hata nyinyi waandishi wa habari bila kutoka huku chini mnajua kuandika, nadhani msingefika hapo mlipo. Kwa hiyo shirika linaendelea kutoa motivation kwa watoto wetu waendelee kujifunza kuandika barua, na sio kuandika tu, lakini kwa uandishi upi. Kwa hiyo mpaka hawa washindi 10 ambao wametoka ni kwamba wameandika kwa ule standard ya UPU ile ya kimataifa inayotakiwa katika uandishi wa barua. Wameandika watoto wengi sana, lakini wametoka watoto bora 10 Tanzania nzima. Kwa hiyo tuko hapa kusherehekea pamoja na Rune, lakini pia tunasherehekea kwamba bado watu wanaona umuhimu wa uandishi wa barua.
Kwa sababu tunaleta vipeperushi vingi tu, tunavisambaza kwenye mashule, tunavisambaza, basi watoto wanachukua, wanaandika. Lakini pia inajenga uelewa kwa mtoto wa kujenga mazoea ya kuandika hasa katika matumizi ya mtandao. Kwa sababu hata ukiingia kwenye email lazima utaandika. Yaani siku hizi watu wanasema kwamba siku hizi hatutumii sana posta kwa sababu kuna email. Kuna email isiyoandikwa. Lazima utaumba maneno katika kuandika ile email yako. Kwa hiyo bado posta itasimama pale pale kwamba ni mama wa mawasiliano yote nchini na dunia kwa ujumla. Lakini pia uandishi wa barua unakuza vipaji. Unamkuzia mtoto vipaji, anakuwa active. Unapokuwa unaandika andika, kwanza unapanua mawazo. Siku hizi, zamani tulivyokuwa sisi mashuleni, yani ile ukiandikiwa barua ukisoma unajisikia vizuri. Lakini message haiwezi kumaliza ule uzuri wa mawazo ambayo mtu ungekuwa nayo kumwandikia yule, kueleza ule uhalisia wa mawazo. Kwa hiyo bado uandishi wa barua unakuza kipaji, lakini pia unamfanya mtu ajoini na wenzake katika mawazo yake. Lakini pia uandishi huu wa barua unamkutanisha mtu mmoja pamoja na jamii nzima. Angalia leo huyu mtoto asingeandika hii barua, wala asingekuja hapa, wala waandishi wa habari msingemjua. Kwa hiyo kutokana na kuandika barua yake imemjulisha kitaifa, kwa sababu jina lake liko kitaifa na kimataifa pia. Kwa hiyo tukupongeze sana Rune kwa kile kitu ambacho uliamua kufanya. Pengine mlifanya wengi, lakini wewe peke yako umeweza kuonyesha standard ya uandishi wa barua. Leo tutakupa zawadi zako hapa, lakini pia isiishie tu kwamba leo shule yenu imeishia, uende ukawe chachu na ukawe balozi wa wenzako katika shule yako.